Tumekuwa tunatumia mimea mbalimbali kwa ajili ya kuboresha afya, na kuna mimea ambayo ukiitumia mara kwa mara inachangia kuweza kuongeza kiwango kikubwa cha kinga kwenye mwili. Tukizungumzia kiwango kikubwa cha kinga kwenye mwili, tunazungumzia kupambana na magonjwa ambayo mara nyingi yanatusumbua bila sababu. Tukizungumzia bila sababu, nitakuwa nimeeleweka vizuri. Haiwezekani kwamba unaumwa malaria kila siku alafu unatumia dawa alafu hayo malaria yaishi. Haiwezekani kwamba unasumbuliwa na mapunye au mapele ama magonjwa mbalimbali tu ambayo magonjwa ambayo si ya kuambukiza yanayotokana na kuporomoka kwa kinga za mwili. Kwa mfano, kama unaumwa malaria mara kwa mara, jua wazi kabisa kinga zako ziko hafifu. Kama unasumbuliwa na homa mara kwa mara, hauna malaria, unasumbuliwa na UTI mara kwa mara, unasumbuliwa na sijui magonjwa ya tumbo sijui mara kwa mara, jua kabisa uwezo wa mwili wako kupambana na magonjwa unakuwa ni mdogo. Sasa nini nataka nikilengi kwamba nalenga kwamba tutumie baadhi ya mimea ambayo ndani yake inatengeneza kinga. Kuna mmea ambao tunataka kuzungumzia leo, tunataka tuzungumzie mmea wa mlonge. Bahati nzuri mmea wa mlonge kama utaupanda sehemu yako unayoishi, ndani ya miezi 6 tayari umeshakuwa umestawi vizuri na unaweza ukautumia zaidi ya miaka 2 au miaka 3. Hebu tutumie mboga mboga ama tutumie mlonge, ni sehemu yetu iwe ya tiba. Mlonge kama utakuwa umeukausha vizuri, alafu ukachukua ule unga wake kijiko kimoja ukaweka kwenye kijiko kidogo cha mezani, ukaweka kwenye kikombe chako cha chai, ama changanya na majani yako ya chai, hiwe ni sehemu yako ya matumizi ya kila siku. Uwezo mkubwa wa huo mlonge kupandisha kinga zako za mwili ni mkubwa sana. Kwa hiyo nakukumbusha, aidha utumie mlonge kama sehemu yako ya chai ama utumie mlonge kama sehemu yako ya mboga, utaona maajabu makubwa. Kuna watu wengine wanaweza wakati tunapozungumza hivi, unasema au jamaa anataka kupromote product yake. Mimi product ninazo kweli, lakini nazungumzia huu mlonge unaweza ukaupanda nyumbani. Ardhi ulionayo unaweza ikakubali mlonge. Kwa hiyo sio lazima uje kuchukua product yangu, ni lazima tuboreshe afya yetu kutokana na afya ambayo tunailinda kwa kila siku. Hii ndio dhamira yangu kubwa. Kwa hiyo kama ni mlonge, na mlonge bahati nzuri hauna bei kubwa. Kwa hiyo kama utakuwa umeweka nyumbani kwako ukawatumia tu wakatumia watu wengine, ni vizuri tu. Namna gani unaweza ukatumia? Unaweza ukatumia mbegu zake, unaweza ukatumia majani yake, unaweza ukatumia mizizi yake. Kama mbegu zake, tumia mbegu zile, tafuna kila siku mbegu tatu. Asubuhi unaweza ukatumia moja, mchana moja, jioni moja. Fanya iwe ndio sehemu yako. Fanya hivyo kwa muda wa mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, mwili wako utakuwa umetengeneza kinga ya kutosha. Ama tumia yale majani yake kama sehemu yako ya chai ama sehemu yako ya mboga. Utaona mabadiliko makubwa ya mwili wako. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Kama kwenye upande wa magome una changamoto mbalimbali. Kuna watu wengine wanaishi wana shida ya upande wa nguvu za kiume, wana shida kwenye upande wa uzazi, wana shida hedhi zao haziendi vizuri. Ukitumia mara kwa mara kuna mabadiliko ya mwili wako na utaona kabisa kwamba umetumia kitu ambacho unakihitaji. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Na kama una changamoto ya kiafya, nipigie. Namba yangu ni 0745900600. Kwa alama ya kujumlisha 255, unaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Nikutakie siku njema na nashukuru sana kwa kuangalia kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho. Nikutakie afya njema. Nikutakie afya njema, lakini pia nikutakie siku njema. Bye bye.